Mambo vipi, once again na kusogezea zile habari zinazoendelea kuvuma huko kwenye mitandao ya kijamii. Cha kufanya wewe ni kuweza kujiunga nasi hapa kwa kusubscribe, kugusa alama nyekundu hapo chini ili usipitwe na habari kama hizi. Naoma. Sasa huyu mwanadada mrembo aliyewahi kuwa Miss Tanzania Wema Sepetu ameonekana kuingia tena katika headlines na vichwa vya habari huko kwenye mitandao ya kijamii, na yote haya yametokana kwa sababu ya mapenzi yake. Wema ni miongoni mwa wanawake wachache wenye influence kubwa sana hapa Bongo, lakini pia ni wanawake ambao ukitazama hata mitandao ya kijamii wanayoitumia ina wafuasi wengi sana na wanapendwa, upendo wao kwa mashabiki ni mkubwa. Tunajua Wema ameshapita kwenye mahusiano mengi mengi, mahusiano tofauti tofauti. Kuna mahusiano makubwa ambayo Wema mpaka sasa hivi yatakumbukwa katika historia yake ya mahusiano ni yale mahusiano yake kati yake pamoja na mwanamuziki nguli wa Bongo Flava kutokea hapa Tanzania, na si mwingine ni Diamond Platnumz Simba. Sasa Wema Sepetu pia tunajua mahusiano yake mengine ambayo naweza nikasema haya tunaweza tukayafananisha na yale ya Diamond alivyokuwa yakitrendi, ni mahusiano kati ya kwake yeye pamoja na Chibaba. Yani namzungumzia msanii Whozu. Whozu pamoja na Wema mahusiano yao yamekuwa ni kiukweli mahusiano ambayo ya utofauti sana. Ni mahusiano ambayo watu wengi waliyatamani kweli, na jinsi ambavyo walivyokuwa wakipeana majina yale ya kimahaba, Chibaba, Chimama, Chinini, Chikaka, Chidada, yote hayo yalikuwa ni majina yao, na watu mtaani walipendezwa na mfumo wa majina yao waliokuwa wakipeana hawa watu wawili kwenye mahusiano. Sasa makubwa ambayo watu yamewashangaza leo ni baada ya kuona Harmonize akiwa na Wema Sepetu na wakipiga picha hili kwenye mapozi haya ambayo yamewashangaza wengi, wakisema kwamba huenda baada ya Wema kuonekana kama na Whozu hivi wamezinguana kidogo, basi labda ameamua kuhamia kwa Konde Boy Jeshi, nasi hatujui Konde Boy na yeye pia ameona nini na amependezwa nini, kwa sababu tunajua mastaa bwana, kawaida yao utasikia tu ghafla mara huyu alikuwa na date na huyu akahamia kwa huyu, mara ghafla huyu akahamia kwa huyu. Hivyo basi vitu kama hivyo vimekuwa ni vya kawaida, sio vya kushangaza.